Kuna taasisi moja nimeiona Ikram, Al Ikram, na nimeshawahi kusikia au nishawahi kukuona ukiwa unahangaika nao, labda ukituelezea kidogo tu ile Al Ikram, sasa shughuli zake ni nini?
Yeah, Ikram ni taasisi moja ambayo ipo nyumbani kule na mosi inashughulikia masuala ya charity, na actually charity organization ya kusaidia watu kwa maskini, mayatima, misikiti, madrasa na vitu vingi vinavyoshughulikiwa na masuala ya charity, ambayo sisi huku tupo baadhi yetu ambao tumejiunga nao kama members.
Ni charity organization, okay. Okay.
Tunajaribu kutokea kitu, kutafuta fund au vitu, hata nguo, whatever, then tunapeleka kule, wanasaidiwa ndugu zetu kutokana na hali zao za kimaisha.
Sawa, kuna channel moja niliona kule nyumbani inakufanyia mahojiano wewe, na ilikuwa nazungumzia, nafikiri ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni hospitali ile ya Mnazi Mmoja kama sikosei, au labda, lakini ilikuwa unazungumzia masuala ya afya, na katika mazungumzo yako kuna baadhi ya clip nimezisikia kuwa unazungumzia kuwa uko tayari kuisaidia serikali katika kupitia Wizara ya Afya kutokana labda na maradhi au vitu ambavyo kwa kule ni vigumu wao kuvirecognize. Sasa sijui kama ulishapata shout up kutoka kwao kule bwana, vipi, au wewe mwenyewe personal vipi, umefikia wapi katika swala zima la kutaka kuisaidia Wizara ya Afya na Serikali ya Mapinduzi?
Yeah, asante kwa kuniuliza swala hilo, kwa sababu ni swala ambalo linanipa shida sana ndani ya moyo wangu na linanisikitisha sana. Ni kweli nilikuwepo nyumbani, tuseme nilikuwepo Zanzibar, nafikiri miezi mitatu minne iliyokwisha. Nafikiri clip hiyo ndipo ulipoiona imetoka. Na kusema ukweli, nafanya hicho kitu sasa hivi takriban, wakati mwingine kushirikiana na Ikram kule Zanzibar, na ninakwenda kule kwa niaba ya Ikram kufanya, na kitu hicho nakifanya sasa takriban miaka mitatu minne, kitu kama hivi, ushafahamu.
Ndio.
By the way, naweza labda nikupe brief kidogo kwa nini niliamua kufanya hivi.
Aha, itakuwa uzuri zaidi.
Yeah. Pale Zanzibar kuna magonjwa fulani ambayo yanasababishwa, ambao watu wanakuwa na kensa au kitu hichi au kitu kingine chochote ambacho kwa nyumbani ni kigeni, na mimi mwenyewe nimekwenda mara mbili tatu, nimehisi kwa watu kweli hakijui, sio watu tu wa kawaida, hata ni sikushangaa kwa sababu ni maradhi labda tuseme mageni kule. Hata nilikutana na baadhi ya madokta wakasema sisi tunafanya hichi kitu lakini hatujui exactly, tulikuwa hatujui kama kuna vifaa fulani vinaweza kusaidia hichi na kile.
Okay.
Actually kitu hicho, one part of my family naweza nikasema ni mke wangu alikuwa kule, akamuulizia mtu fulani, akaambiwa amefariki. Akauliza, alikuwa ni mgonjwa, kwa sababu ni kijana mdogo kabisa, ni mtu ambaye kuendeleza taifa, sio la sasa hivi.
Ndio.
Alipoambiwa na amefariki, alikuwa na kitu hiki na hiki, lakini wale walikuwa wakimuelezea walikuwa hawajui ni kitu gani.
Ndio.
Akasikitika sana. Aliporudi hapa akanielezea, nikamwambia okay, jambo zuri, wacha nami nifanye utafiti kidogo, alafu tutajua. Nilipofanya utafiti wangu, kwa sababu na mimi ni vijana ambao nilikuwa nao zamani ambao sasa hivi wapo katika serikali wanajua, nikajaribu kuwatafuta, kuwauliza, wakaniambia tutafuatilia, ambao wao wengine ni madokta lakini hawajui. Walipofuatilia wakakuta hili jambo kweli lipo, lakini kwa hospitali yetu pale ni just kwa atasaidiwa mtu kufanywa operation alafu maneno ya vijana kafie kwenu.
Ndio.
Ushaona? Sasa wakati niko hapa siwezi kutoa all the details kwa nini nilizipata kwa mtu fulani kuiona matatizo. Matatizo yenyewe ni masuala ya watu wanaopasuliwa tumbo wakatolewa uchafu kwenda haja kubwa kupitia kwenye tumbo na haja zao kutia kwenye mipira.
Ndio, ndio.
Ushaona? Sasa nikaja kugundua kwa ile baada ya kufuatilia ile mipira kwa kule nyumbani si rahisi kwa mtu wa kawaida ku afford, kwa sababu katika kufuatilia nikakuta mpira mmoja Mfuko mmoja ambao unatakiwa utumie kwa siku moja, maximum siku mbili, unauzwa takriban 30,000 za Kitanzania.
Kwa Za Kitanzania.
Umeshaona? Na watu, kwa hiyo end of the day watu wakawa wanachukua mifuko ya plastic carrier bags wanajifunga hapa, na wengine nikakuta wananunua disposal gloves wanazifunga hapa.
Subhanallah.
Ushaona? Kwa sababu mimi hapa hicho kitu nilikiona, kwa hiyo nikajaribu kukiendea. Niliingiwa na huzuni sana kuona masuala yale, nikasema kutokana na kazi zangu ninazofanya hapa nakutana na watu wengi, ushafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwa nini nisijaribu kuulizia hichi kitu. Bahati nzuri nikapata watu wakanifahamisha, nikakutana na manasi ambao ni specialist kabisa wa masuala hayo, nikawaelezea kuhusu hali halisi ya wale wagonjwa wa Zanzibar. Kidogo unajua ndugu zetu wana huruma huruma hivi kidogo, wakaniambia da, sasa nini cha kufanya? Nikamwambia mimi nataka kuwasaidia, tuwasaidie wale watu, kwa sababu mimi sina uwezo, lakini kupitia kwenu tunaweza tukawasaidia. Wakasema okay, sawa. Kwa hiyo wakati nafanya kazi zangu, unajua naingia sehemu tofauti, nikaanza kunawauliza watu. Bahati nzuri katika research yangu nilofanya hapa UK, wale manasi wakaniambia ukipanda kwenye basi public transport, kama kutakuwa kuna watu 50, basi hukosi watu watatu wenye matatizo hayo. Kwa statistic ambayo iko hapa, ushaona.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema ala, akaniambia okay. Kwa hiyo nazunguka kwenye majumba nikaa nakutana na watu ambao wana matatizo yale, na mimi kama nilivyokuwa napenda challenge, sipendi, natumia mdomo wangu. Nilikuwa nawauliza, wakaniambia mimi nafanya da, kuna watu basi tutawasaidia na mimi nitapunguza zangu. Kwa hiyo hiyo ndo project yangu mimi, ndio hiyo, nakusanya kusanya kama kwa uwezo wa kununua mimi sina.
Huko sasa
Kwa hiyo nikazungumza, bahati nzuri nikabahatika kupata mawasiliano na head of surgeon of hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Nikazungumza naye akasema, da, utafanya jambo hilo ni zuri sana, kwa sababu kweli hapa hatuna pa kuwasaidia, tunawasaidia kuwafanyia operation then hata nikauliza mna data za, akaniambia hawana. Nikamwambia bora kwa nini hamwarekodi? Wakasema da, vizuri, tutafanya jambo hilo. Alhamdulillah wakafanya jambo hilo. Sasa wanazo record pale Mnazi Mmoja, lakini wawefanye nini?
wanaohitaji
Kwa sababu serikali hakuweka budget kabisa ya kuwasaidia watu wenye magonjwa wale.
matatizo hayo, okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi nafanya hicho kitu kweli, nimekipeleka na nilianza, na kusema kweli nilikwenda, nafikiri serikali ya awamu iliyokwisha, aliokuwa waziri wa afya, nilipigana, nilikwenda kule nikahangaika mpaka nikakutana naye uso na macho, nikamweleza, akaniambia nasikitika ya kuwa mimi niko hapa sifahamu, wewe umetoka mbali, tutalifanyia kazi li jambo.
Unaelewa.
Nikamwambia sawa, ili kazi mimi nalifanyia tayari, na wewe naomba tushirikiane katika kulifanyia. Akaniambia unataka ushirikiano gani? Nikamweleza, nikamwambia ushirikiano nautaka mimi kwa sababu nimejaribu kuhangaika kule, nimepata ma specialist wa masuala haya kuja kuwasaidia hawa watu na hapa kutoa elimu katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa manasi ambao ili hawajui, ili kuweko na specialist nurse wa kuwasaidia wale watu, kwa sababu wao ni binadamu, wasiwe isolate.
Ndio. Sasa.
Na mimi nilijua wako isolate kwa sababu mimi binafsi nilienda nika request nikakutana nao, na kila niliyemuona 95% alikuwa ana kila anayezungumza ame give up kuishi. Ushaona, mimi nikawapa, mimi binafsi nikazungumza, nikamwambia no, hapana, kuna wachezaji mpira, ma bodybuilders wote wana matatizo kama haya, lakini wanaendelea na maisha kama hiyo, msivunjike moyo. Nikapata mzee mmoja anatoka North Nungwi, akanisapoti sana pale, akasema kijana, unazungumza masuala ya kweli, kwa sababu hata mimi nilijua ndo ninakufa, lakini nikaona sifanye kazi zangu za uvuvi kwa sababu naumwa hivi. Nikaamua kuacha tu, acha nifie mbele. Anaendelea na kazi mpaka sasa hivi, najikimu maisha na nini. Akaniambia jamaa, tumsikilize huyu kijana. Nikamwambia na mimi nitajitahidi jinsi ya kuwasaidia mpaka hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa niliyopata bado mpaka hii leo, hata hivi juzi nilipokwenda nilikutana na madokta wengine, nikaenda mimi mwenyewe. Nafikiri pale nilipokuwa nahojiwa nilienda kuwapelekea ile misaada nikiambatana na jumuiya, baadhi ya memba jumuiya ya Ikram ya pale.
Okay. Okay.
Nimejaribu kuomba tena kwa sababu wale watu wa ninachokifanya mimi, kwa sababu kama ni mimi binafsi sina uwezo wa kusaidia, najaribu kutafuta linki hapa ambayo itaweza kuwasaidia pale nyumbani.
Ndio. Connection ya kule sasa.
Yeah, na kusema kweli nimeipata, lakini wanachokitaka official letter ya barua ya mwaliko kutoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kutoka. Kwa maana hiyo sasa changamoto unazungumza ni kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado haijakusaidia katika kupata swala zima la official letter.
Ya nahisi ya haiku bado nahisi sifahamu kama hawajaamini au hawajaniamini au vipi, lakini changamoto naipata mpaka sasa hivi, najaribu kusubiri na najaribu kufuatilia, lakini na sijapata positive feedback mpaka sasa hivi, which is nilikuta siku sijui kuna app sijui zungumza na nani rais sijui, nimeandika mle.
Ile kwa kwenye Zoom nafikiri. Ama sio?
No, kuna app application sema na rais something like that.
Okay. All right, sijasikia.
Najua kutakuwa na viongozi wataona ile kitu.
Sasa
Nimeandika sikupata feedback. Nimejaribu kuongea na baadhi yao kama huyo waziri pia alopita au hata huyu nimepeleka salamu, nasubiri bado sijapata feedback. Na sio hilo tu, nimejaribu kuipeleka mpaka kwa maneno ya vijana sema bosi kubwa
ambaye
Ikulu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa sasa hivi, nimepeleka hiyo.
okay wa sasa hivi na bado
Sasa nasubiri jawabu.
inshallah Mungu atasaidia, itakuwepo.
Kwa hiyo sijui vipi, na wale watu hapa waliniuliza mara mbili tatu, mnataka kweli nyie msaada, mko serious na jambo hili? Nikamwambia tupo, lakini unajua mambo ya kiserikali yanatumia inakuwa ni long process.
Long process.
Na niseme jambo la mwisho, kwa nini napigania hawa watu waende? Kwa sababu wao wanachotaka kwenda, wakishakufundisha wakija huku, lengo lao wana very positive ideas kwangu juu ya masuala, wako keen kusaidia. Wananiambia tukipata, kwa sababu walitaka kuenda wao eze wao, ushaona, lakini baadaye wakasema unajua, tukienda official, kwa hiyo tutakuwa na nguvu ya kuomba misaada katika NHS ambayo National Health ya hapa UK, yeah, ambapo kama mimi ni mtu wa chini hapa, lakini nimepata bahati mpaka head wa mambo ya colostomy and ileostomy wa hapa Leicester, au nikasema Midland, ameichukulia positive kwangu mimi mpaka akaweza kuniunganisha kukutana na wagonjwa, chairman wa magonjwa hayo wa hapa Midland, all the Midlands.
Backup ya hapa UK sasa. Ndio.
Nikakutana naye uso na macho, tukazungumza, akanambia mimi sijui, lakini mbona sisi tuna organization yetu ambayo tunasaidia huku some Western countries, West African country, ambao wakati mwingine tushafika kupeleka hata container sisi za kuwasaidia wagonjwa.
Ndio. West Africa ya. No.
Kwa nini tusifanye kwa Zanzibar? Kwa hiyo mtapokuwa mko tayari saa na kusema kanipa ofa, kusema ambayo ofa yenyewe nilikataa kwa sababu bado sijapata good feedback huku.
Kidhibiti ya
Akaniambia nataka nikuunganishe na chairman wa UK, chairman wetu wa UK. Mimi ni chairman wa Midland, lakini tuna bosi wetu chake wa all the United Kingdom.
boss wa the whole country sasa.
Nikamwambia sawa, itafika wakati huo, lakini tunafanya subra. Unajua kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mtu wa kusubiri.
Sasa labda kuna chochote ambacho unataka kukielezea kuhusu kazi yako, kuhusu kusaidia jamii, vijana na nini?
Mimi nataka kwa kikubwa, nataka kuwaambia vijana wasichoke, wasiogope na subra katika kutafuta maisha, kwa sababu mimi nakwenda kule nyumbani, sikutaka kulisema lakini nitasema kwa mimi niko hapa, lakini nao vijana ambao nimewawezesha pale nyumbani mpaka leo, na kama hivi tunazungumza, Mpaka jana tu nimepata feedback za, na mimi nipo huku lakini nawatafutia kazi wao, wapo kule wajipatia riski zao, na sio kama wakipata kazi wanilipe mimi commission nini, nothing.
Okay. Kujitafutia riziki zao. Sasa hapana.
Napenda tu kwa sababu mimi nilianza kuhangaika wakati nipo kijana sana, kwa hiyo napenda kuwapa na wao, na nikienda nawapa nilichokuwa nacho mimi, yani ujuzi niliokuwa nao mimi, na wanafurahi.
Ndio.
Napojaliwa kupata vifaa, tools na nini, nikipeleka wanazitumia na wanafaidika. Sasa ninachowaomba mimi, wasiogope kujaribu. Ili ufanikiwe you have to try.
You have to try.
Ushaona? Mfano hata kuna rais wetu mmoja wa awamu zilizokwisha alisema ili upewe lazima utoe.
Utoe sasa
Sio? Kwa hiyo ukifanya biashara inabidi uinvest ili uweze faida na jengine la mwisho labda, au kama tu jengine kwa vijana wa nyumbani, hata vijana sisi tuliokuwa huko, sisi tuseme ni vijana sasa au vizee au rika la kati, tukumbushane tu pia tusiogope katika kujaribu.
ili upate kuna faida ndani yake.
Mimi nimeshajaribu sana, nimefeli sana na pia nimefanikiwa. Ushafahamu eh?
Sasa
Tunaweza kuinvest, mfano kama sasa hivi nyumbani there's too many opportunities, lakini sijui kama ndugu zangu mkienda kule mnaziangalia hivyo. Unaweza ukafanya kazi hapa ukainvest kule, ushafahamu, for your future.
sasa
Ushafahamu. Kama mimi ninajaribu, sisemi, lakini sijapata bado faida, lakini ninajaribu.
ndio.
Lakini nahisi kwenye moyo wangu in 2-3 years time ukiweza kusubiri mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo nawahimiza na nyinyi kama mnataka nendeni nyumbani, kama unahisi opportunity gani nifuate pembeni, bila kipindi nitakufahamisha.
Inshallah. Shukran sana bwana, asante sana.
Yeah.
Wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Yusuf Omar, mjasiriamali ambaye ametueleza kazi zake nyingi nyingi sana, lakini muhimu ambalo hata mimi naona tulitilia uzito hili suala la kutaka kuwasaidia wagonjwa kule visiwani Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama alishawahi kuonana na waziri wa afya, vile vile ameshatuma ujumbe kuzungumza na rais. Kwa wale waliopata ule ujumbe, basi wafanye maarifa yapatikane, kwa sababu afya ni muhimu, na yeye tayari ana connection ya hapa kuwa watatoka watu ambao tayari wana experience nzuri ya kuja, yani ni specialist ambao wataweza kuja kuwasomesha watu wetu kule Zanzibar ili kutizama au kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekutana na matatizo ya hayo ya afya.
Specialist.
Naitwa Omar Hussein na kipindi Mjasiriamali. Kwa hiyo kama huja subscribe, please subscribe, share, vile vile bofya kengele ili upate notification ya vipindi vyetu vijazo. Asanteni.